Ya dhuhuri. Na Rais William Ruto amemkashifu kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kwa kumwingilia balozi wa Marekani Meg Whitman kwa kukiri kwamba uchaguzi wa urais humu nchini ulikuwa wa huru na haki. Raila alimwonya Whitman dhidi ya kuingilia siasa za Kenya alipoangazia matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana, akisema kwamba ulikuwa shwari, huru na wa haki.
In any case, the American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. So I was just imagining between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. I think it's for the people of Kenya to judge.